Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati tena tumekutana kupea taarifa zote ambazo twendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Shilole siku ya jana kwenye event ya Wolper alikuwa yeye na pamoja na mume wake, huyu anaitwa nani? Anaitwa Romy 3D, mpiga picha huyu, kipenzi chake. Lakini watu wanasema kwamba mbona wewe Shilole kila sehemu unakwenda unaenda na mume wako. Kwa Alikiba ulialikwa wewe lakini ukaenda na mume wako. Kwa Wolper pia umealikwa umeenda na mume wako. Ni kitu kizuri pia kwa sababu ni kumwaminisha. Je, akisema kwamba je kama mume wake anakuwa muamini kwamba kweli unaenda kwa Wolper, unaweza kwenda kwa Wolper afu tena ukatoka ukaenda kwenye mishe zako zingine. Kwa ni bora tuende wote hivyo, yani kwenda kumwaminisha mume wako unampenda, unamwachia nani nyumbani? Je, kama pia yeye mwenyewe Shilole amwamini mume wake, anahisi kama nikienda huyu anaweza akatoka akaenda hata kwa kademu, akaenda kwa kamdada. Kwa hiyo ili tuweze kuaminiana, inabidi kila sehemu tuwe wote. Asubuhi naamka naenda kupika, naenda hotelini mgawani kwangu, nafanya biashara, jioni wanijia, alafu tunaenda nyumbani tunakula. Kama kuna event tunaenda wote. Kwa hiyo msimcheke Shilole kuonekana kila sehemu yeye yupo na mume wake, kila sehemu yeye yupo na mume wake. Sasa hebu tuangalie kwanza video ambayo kaweza kuposti Shilole akiwa anacheza na mume wake, anacheza afu anajua anamtikisa mume wake vitu kama vile, alafu na nyingine akiwa na ajilemba lemba hivi yuko analinga linga vitu kama vile, japo anamwambia kwamba umeshanenepa, pungua wewe, fanya mazoezi. Yeye hataki kupungua, hataki kupungua. Hebu tuangalie video alafu tuone alisema nini. Kabla tuangalie video hapa, akaja kusema kwamba kwa Mama P na ndugu zangu, tulikuwa kwa Mama P na ndugu zangu Irene Uwoya, mwezi wa wapambanaji huu tumezaliwa wapambanaji wengi. Irene Uwoya, kama naiona birthday yako chini ya bahari, yani wewe mdada ulivyo na mambo mengi, kama naiona siku yako ya kumkumba kuzaliwa chini ya bahari. Huu ni mwezi wa wapambanaji. Leo ilikuwa ni kwa Wolper, inakuja tena ya Shilole, itakuja pia ya kwake Irene Uwoya. Wasi kwamba makeup kama rote, makeup kama rote. Wasi kwamba Michael nini jamani? Wasi kwamba sijui kwa nini mmeo anamwonea huruma. Kanavyojikunyata kama kakifaranga. Kwa nini usikaache tu jamani nyumbani? Lakini kwa kweli hakana uhuru kabisa kuwa na Shilole. Yaani mume wako hana uhuru kabisa akiwa na wewe, anajikunyata, hana sauti. Wanasemaga sana hicho kitu kwamba Shilole mume wake kama vile kamtawala sana. Yaani mume wake ndo ana nguvu sana kuliko hata kuliko mwanamke, yani Shilole ndo ana nguvu sana kuliko mwanaume. Kwa hiyo kanajikuta hakana sauti hivi, yani ndio maana anafanya mambo mengi, lakini kenyewe kametulia tu. Kwa sababu Shilole ana kila kitu. Shilole ana pesa, alafu naambiwa Shilole ni mjeuri. Ndio maana kina Baba Levo kipindi kile anaolewa na huyu mwamba, Baba Levo sema kwamba punguza kiburi na kujiona wewe una kila kitu. Unajua una pesa lakini mapenzi hayawezi kununuliwa. Huwezi kununua mwanaume. Ukitaka mwanaume kununua ni wale watakuja na lengo la kuchukua vitu afu watapita zao kushoto. Kama umepata mwanaume ambaye anakupenda basi mheshimu kwa moyo wako wote na umpende kabisa. Yaani mheshimu na umthamini na umpe uhuru afanye awe na sauti kwenye familia. Baba Levo aweza kumshauri ushauri ambao anaweza kumtolea. Wewe mmoja usema kwamba da kweli kabisa, yani huyu mwamba anaonekana mnyonge siku zote, hajakuwa na furaha kabisa kuwa na Shilole. Unasema kwamba wewe mie hata si comment tena, yani hunishindi mie, hayuko happy kabisa. Yani huyu Shemela sijui dada Zuena anafanyaga nini, ila huyu mshikaji hanaga furaha kabisa hata kidogo.
Ila basi tu ndo mapenzi yenyewe, hamna namna, inabidi azoee. Nasema namuona Last Born yupo kati, namuona Last Born yupo katikati na anadeka. Nasema kwamba umealikwa Shilole, hatutaki makelele tena baadaye. Nasema kwamba upo na kibenteni chako. Nasema kwamba ehe, nyie mbona mzeeki hivi, mnakula nini jamani? Naona mko wasichana tu. Ukimwangalia Nonino bado kabisa, yani hamzeeki nyinyi. Tupeni basi siri ya urembo na nyinyi, yani nyinyi kutokuzeeka, kila siku mko vizuri tu. Wasema ukikaa hivyo aha, mtu kweli simama ukikaa hivyo kweli mtu kweli simama sasa, da kama mkate wa kikinga. Wasema kwamba Shilole dada yangu Waigunga, umealikwa, usitutie tena aibu jamani, Wanyamwezi wenzako. Wasema kwamba umealikwa dada, lakini wasema kwamba hicho kibenteni chako kila unapoenda kwani lazima uwe nacho, ni kama pochi. Mwache basi naye abaki nyumbani achepuke hata kidogo, abadilishe taraza jamani. Kila sehemu upo naye unahisi atakusaliti. Badilika wewe. Wasema umependeza, lakini wasema kwamba sema ni mtoto una jicho zuri wewe. Sema wewe mtoto una jicho zuri sana kikweli, uko vizuri. Nasema kwamba du Shishi bwana nakupenda sana, njoo basi Dodoma. Nasema Shilole Shishi Food. Nasema kwamba Wema ako wapi jamani? Wema hakuwepo, alikuwa kazini, alikuwa na shughuli zingine, na akaweza kumposti Shilole, amemposti Wolper, anasema kwamba jamani, nisamee sikuhudhuria. Watu wakamwambia kwamba wewe kila event waga hudhurii, kila event ulikuwa umebanana, kila event umebanana. Sema waga unataka umekosa nguo, umeenda umeangalia sasa nikienda kule sitaibika, umekosa nguo ya kuvaa, nguo ulizonazo zote ni za zamani, kwamba Wema naye anarudia, hutaki kurudia. Ndio maana kuja unatafuta sababu ya kusingizia nilikuwa mbali, kila event nilikuwa mbali mpaka misiba. Anasema kwamba Shilole jamani, na mume wake hanaga amani kabisa akiwa naye, mwachie hata siku moja uhuru naye akajie mambo fai huko. Anasema sasa ulikuwa umchuje kibenteni chako kwenye filter au yeye sio mwanaume? Anasema umealikwa dada. Anasema kwamba tunaona tunajielewa tumezaliwa mwezi huu. Anasema MB kukuangalizia zimeenda halali, okay? Anasema shida ni kwamba ulialikwa. Anasema kwamba mtungi wa gesi wewe mkubwa kama nini, umeshanenepa hadi ovyo kabisa. Anasema kama jamani Shilole nakupenda bure. Anasema kwamba huyu mwanamke namuelewa sana, ni mpambanaji, anajituma. Anasema kwamba unajiseksisha zako ila bana Shishi mzuri aisee, tuacheni utani. Anasema kwamba Shilole mwambie dume lako lisijichanganye kwenye wanawake kuganda, yeye si wa kwanza. Anasema umejitekenya na jamani. Anasema umealikwa lakini Shilole usije ukaenda kuaibika baadaye. Anasema hapo umekosea kwenye kukaa, mmeo alitakiwa akae kiti ulichokaa kisha wewe ndio ukae alikokaa. Huna wivu aisee. Okay. Anasema mwambie mmeo alinge sasa, kwani kapata mwanamke mzuri na laini, mtoto mashallah, rangi ipo. Anasema kwamba dada yetu Shilole wanaigunga hatukukuagiza hicho mjini, sio kutuvalisha miajabu, sio kutuvalia miajabu ajabu ya aise. Anasema kwamba mbona birthday jamani, yani we dada nakupendaga mpaka natamani nije kukujulia, yani ukifanya uwe chakula yangu. Nakupenda sana sister Shishi, uko poa sana ise. Hizo ni baadhi ya komenti za watu, sijui na maoni gani. Welcome to kutana baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Kama ndio mara ya kwanza, usisahau kusubscribe kwenye channel hii ya 2gether Online.